Hey yo, what's up everybody? This is Teen Talk, baby. Tupo live hapa summer. This is what? Summer what?
Summer Bash.
Summer Bash, you see. So guys, be ready for the interviews, be ready to see different people. We are here
doing and also interviewing everybody that we will see. So get ready to see all the teens as we interview them. And yeah.
Yo, everybody. This is Teen Talk. Let's go. Let's vibe. Yo, what's up everybody? Karibu tena kwenye Teen Teen Teen.
Talk. Talk.
Yes, tuko na mwanetu hapa. Mwanangu unaitwa nani?
Charlie B.
Charlie B. Yes, Charlie B, how unajisikiaje kuwepo katika event kama hii?
Najisikia furaha sana kwa sababu nimepata kukutana na watu tofauti tofauti, and as always kama kijana inabidi ukutane na watu tofauti ili mradi upate exposure. So it's my first time but I'm enjoying. Yeah.
Hivi kati hivi kwa mfano umepewa milioni 10 leo, ungefanyia nini?
You know the answer. Definitely ningetumia kwenye mitaji ya biashara. Mitaji ya biashara and all that, lakini sana sana ningewekeza kwenye biashara.
Okay, tuanze kwenye mitupio. Ehe, hapa. Ehe, ni kitu gani kimekuinspire sana ukavaa this kind of thing?
Summer Bash, it's a very good party kwa youth, and kwa hiyo nikatumia kitu ambacho kinaendana na jua. Sasa hivi Dar es Salaam kuna jua sana, kwa hiyo nikatumia tu jezi yangu, it's not that much, and my jeans and my sijatumia sana, Yeah, slides.
Slides, yeah.
Yeah. Ukapewa chance ushauri sasa vijana ambao wanapitia maisha magumu mtaani, unawashauri nini?
Wahustle sana, wanapitia maisha magumu pia, lakini wahustle, sababu kila mtu ana story yake, yeah, so huwezi ukamsikiliza kila mtu. Kwa hiyo inabidi wahustle sana and all that, lakini wanahitaji sana kumwomba Mungu. Huwezi jua unavyo hustle na Mungu akikubariki. Kuna wasanii tunawaona, kuna mapresenter tunaona wametokea kwenye maisha magumu, lakini kwa sababu ya kuhustle na kumwomba Mungu watatoboa.
Yo, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Yo, what's up everybody? It's your boy again Brayo, na leo niko na mwamba hapa ambaye amewaka sana, ametisha, yani ukicheki kuanzia juu mpaka chini ametisha kinoma. Mwanangu unaitwa nani?
Milano.
Milano, Milano. Hivi what's the meaning of Milano?
Ni jina tu ambayo najiita IG.
Ah, so like Italia.
Ne?
So like Italiano hivyo so.
Hamna, hamna.
Ni kitu gani kimekufanya mpaka uchague Milano?
Like it's a cool name though, so I just like the way it sounds like. Yeah.
Yeah. Kitu gani kimekuinspire mwanangu mpaka ukapiga hizo outfit kuanzia juu mpaka chini?
Mimi yani tuseme ni napenda fashion. Kwa kwenye IG, kwenye my IG kuna my fans. So huwa nanunua nguo navaa au zingine na fashion na zifashion mwenyewe na post.
Okay. Kwa nini umeamua kuchagua style kama hii? Kwanza hii style inaitwaje bwana? Hebu tuelekeze sisi ambao sio wataalamu wa haya mambo.
Vintage.
Vintage. Why vintage?
Unavaa ni kama ni old school fulani hivi.
Kama old school.
Yeah.
So wewe ndoto yako kubwa ni kuwa fashionist?
Yeah.
Fashionist. Kwa mtindo huu maanake watoto zinaita nini, simu zinaita hapo.
Uhakika.
Eh?
Uhakika.
Uhakika kwa kama wangapi hivi au una mmoko?
Amna personal issues.
Ah, personal issues. Ah, hautaki mambo yaharibike.
Yeah, amna.
Okay. Kama ungekuwa rais wa Tanzania, ni nini ungekifanya kwa vijana wa Kitanzania ili kusave maisha ya vijana wa Kitanzania?
What the sacrifice to? They need to sacrifice themselves, you know? Yeah.
Okay. WhatsApp na TikTok, wewe unachagua wapi?
WhatsApp.
WhatsApp. Why WhatsApp?
You know, I have a lot of friends there. TikTok situmii sana.
Kati ya jeans na suruali za vitambaa unachagua wapi?
Suruali zenye vitambaa.
Why suruali za vitambaa na sio jeans?
Jeans hazinikai.
Okay, ni tabia gani za vijana wa siku hizi ambao da wewe kikweli huzizingatii mwanangu?
Gay.
Eh?
Ugay.
Ugay. Hebu waambie, ukiambia uwashauri watu ambao wameingia kwenye hizo issue za gayism na nini na nini, kwa maneno kadhaa unawashauri nini?
Ah. Mimi hata yani hapo sina hata cha kusema kwa sababu ameshaingia tayari. Kikubwa ni wajitahidi kutoka kwenye hiyo situation warudi kwenye jinsia zao zile original.
Hivyo ukiambia uchague katika kuchagua madem, kuna mademu aina mbili. Kuna dem mzuri lakini hana akili na kuna dem mwenye akili lakini ana sura ngumu. Wewe unachagua yupi?
Ah, Bora awe mzuri alafu asiwe na akili kuliko demu ana akili alafu ana sura ngumu.
Kweli mwanangu?
Yeah.
Sasa awe mzuri afu ana akili akikuletea mazingzong hapo.
Sasa wewe utachaguaje demu ana sura ngumu, utampelekaje kwa wana?
Kweli sawa. Haya, watu wata comment. Sasa hebu kwa maneno machache washauri vijana wa Kitanzania ambao maybe wanapitia shida mbalimbali, wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha yao. So wewe kama fashionista mkali kabisa, hebu washauri hao vijana.
Kikubwa ni kujitoa na pia kwa kujibrand. Unatafuta kitu cha kuvaa kama naniliu, kama hujui kabisa, unaingia mtandaoni, una search nini, unaangalia jinsi ya kupendeza.
Thank you so much, thank you so much. Ukiambiwa uchague tena katika pesa, kutumia pesa kwa mambo yako binafsi au kutumia pesa kwenye kuvaa, unachagua kipi?
Mambo yangu binafsi.
Kwenye kuvaa?
Navaa ili nijifurahishe mwenyewe, sio nimfurahishe mtu mwingine. Kwa hiyo kama hiyo hela nitaitumia kwa mambo yangu ya binafsi nitafurahi. Kwa nini nimfurahishe mtu mwingine kwa kuvaa vizuri?
Okay. Neno ambia watu unaowapenda neno lolote.
Msiache kupambana, ndoto zenu ndo zenyewe. Kwa hiyo mtu asiku bring down, ndoto zako ni za kwako wewe mwenyewe na unaweza ukazipigania mpaka ukazifikia.
Unajibu haraka haraka, sawa? WhatsApp au TikTok?
WhatsApp.
Why?
Communication. TikTok entertainment.
Sneakers au heels?
Sneakers. Comfortability is important.
Gauni au skirt?
I don't like either, but gauni.
Tall man or short man?
Tall.
White man or black man?
Black.
Why black?
Mi napeleka wapi race nyingine? Naanzaje kuanza kumfundisha how I act? Like, siwezi hayo mambo.
What comes into your mind when you think about Africa?
Beautiful, natural.
Thank you so much. Thank you so much.